MCL Digital.
Ujenzi wa jengo la makao makuu ya Umoja wa Posta barani Afrika PAPU unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 33. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Isack Kamwelwe leo Ijumaa Januari 17 wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kufunguliwa kwa mkutano huo. Amesema katika ujenzi huo asilimia 60 ya fedha inachangiwa na nchi wanachama PAPU na asilimia 40 itatolewa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA.
Na umoja huu makao yake makuu yako Tanzania, na Tanzania sio pahala pengine, ni hapa Arusha. Na tunashukuru kwamba sekretarieti hii ya Umoja wa Posta ambao makao yake makuu yako Arusha wamefanya kazi nzuri mpaka hatimaye sasa kesho tunaweka jiwe la msingi kwa ajili ya kujenga ofisi ya Umoja wa Posta Tanzania hapa Arusha itakayogharimu jumla ya shilingi bilioni 33. Tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Posta Afrika, umoja ambao ulianzishwa na mlezi wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye sasa hivi ni hayati. Kwa maamuzi yake akishirikiana na marais wenzake katika kipindi hicho, waliona kwamba Afrika ilikuwa haijaungana na dunia katika mambo mbalimbali. Wakaamua kuanzisha Umoja wa Posta ili sasa wawe na sauti ya pamoja, waweze kusikilizwa na Umoja wa Dunia wa masuala ya posta. Tangu mwaka 1980 umoja huu ulianzishwa na kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, na nyinyi ni mashahidi ndugu zangu wa Tanzania. Posta imekuwepo kila wilaya, lakini muda kidogo posta haikwenda vizuri. Awamu ya tano ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefuatilia mambo yote yaliyoanzishwa na mwanzilishi wa nchi yetu baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pamoja na mambo mengine, lakini pia ameufufua umoja huu, umerudi kwa malengo yale yale yaliyowekwa na waanzilishi. Leo tunaadhimisha, tumeanza siku ya kwanza ya kuadhimisha Umoja wa Posta katika Afrika. Mtambue kwamba nchi Afrika na nchi zaidi ya 54. Umoja wa Posta utaingia pale ili kuregulate pamoja na TCRA, ili huyu Mtanzania anayefanya shughuli zake za kila siku kule kijijini, leo tunavyozungumza wameshauziana mboga, wameuziana kuku, wameuziana mbuzi. Kwa hiyo posta atakuwa yuko karibu kuhakikisha ile huduma inatolewa. Nchi zote za Kiafrika, sisi hasa wanasiasa, sera zetu tuzitengeneze vizuri ili ziweze kutambua kwamba huduma ya posta ni ya muhimu kwa wananchi wetu. Hilo limekuwa ni jambo la kwanza. Lakini serikali pia ziweke budget kwa ajili ya kusambaza infrastructure kwa ajili ya posta ili huduma iweze kuwafikia wananchi kwa urahisi. Huo ndio umekuwa wito wangu. Lakini na kwa nyinyi vijana na hasa mliosoma TEHAMA, ICT, umeona kwamba hawa viongozi waliopo hapo wamesema huduma za mawasiliano zinatolewa na taasisi zote kutoka nje. Kwa nini? Kwa nini na sisi tusiwe na taasisi za kina Voda ambao ni Watanzania, akina Tigo ambao ni kampuni za Watanzania? Hawa wanaelewa mazingira yetu.
Subscribe MCL Digital.